Habari za wakati huu wapendwa watazamaji, siku ya leo tunapenda kuwakaribisha kwa mara nyingine tena tuendelee kupeana elimu na uelewa kuhusu matumizi sahihi ya dawa. Na siku ya leo tuko sehemu ya pili inayosema jinsi ya kutunza na kuhifadhi dawa tunapokuwa nyumbani. Tunafahamu kabisa katika chaneli hii tunaongelea zile dawa zote ambazo tunatumia tunapokuwa nyumbani, tunapochukua katika maeneo mbalimbali, aidha hospitali au duka la dawa au pharmacy, kwa lengo la kwenda kuboresha afya zetu. Sasa tunapoongelea kipengele cha jinsi ya kutunza na kuhifadhi dawa zetu tunapokuwa nyumbani, kuna vipengele kama vifuatavyo. Ili uweze kutunza dawa zako kwa usalama na ziweze kukusaidia. Kwanza kabisa tunaruhusiwa, tunashauriwa tutunze dawa zetu katika sehemu ambayo haina maji. Kipengele cha kwanza kabisa. Ili dawa zako ziweze kubaki katika ubora na usalama wake, iwe vidonge, iwe dawa ya kupakaa, dawa ya aina yoyote ile ambayo umepewa kwa ajili ya kwenda kutumia nyumbani, hakikisha unatunza dawa yako sehemu ambayo haina maji, kwa sababu ukishatunza dawa yako sehemu yenye maji, mwisho wa siku utapoteza ubora wa dawa, utapoteza ufanisi wa dawa, na mwisho wa siku dawa yako haitokusaidia. Kipengele cha pili katika kutunza na kuhifadhi dawa tunapokuwa nyumbani ni kipengele kinachosema kwamba tusiweke dawa zetu sehemu yenye mwanga mkali wa jua. Mwanga mkali wa jua huo unasababisha reaction. Kwa mfano kama dawa za maji, let's say umeweka chupa yako ya syrup pale, hata hivi vidonge tu, kwa sababu yenyewe vinaweza kuyeyuka kutokana na mwanga wa jua. Hivyo ukishaweka dawa zako katika hiyo sehemu, mwisho wa siku utakuta dawa yako inayeyuka, inaharibika, inatengeneza reaction. Mwisho wa siku inapoteza ubora na ufanisi wake. Ukiitumia unakuwa unatumia kitu ambacho hakitokusaidia tena. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani hakikisha unatunza dawa yako sehemu ambayo haina mwanga wa jua. Kipengele kinachofuata, tusitunze dawa zetu sehemu zenye joto kali. Sehemu zenye joto kali siku zote huwa zinasababisha reaction, iwe dawa ya maji, iwe dawa ya vidonge, iwe dawa yote ile yenye aidha kama ni ya kupakaa. Ukishaiweka sehemu yenye joto kali, mpendwa mtazamaji, itakusababishia matatizo makubwa sana. Kwanza kabisa itapoteza ubora wake, pia itapoteza ufanisi wake, na pia haitokuwa na ubora ule ambao tunautarajia umeenda kununua dawa iweze kukutibu. Kipengele kinachofuata ni kuweka dawa sehemu isiyo na unyevunyevu. Hii haina tofauti sana na sehemu yenye majimaji, na ndio maana kama tunafuataga maelekezo yaliyoandikwa, naambiwa weka dawa yako sehemu kavu, weka dawa yako sehemu isiyo na maji, weka dawa yako ambayo ina degree 30. Hii ndio kiwango. Kama dawa zote zinatengenezwa katika usalama wa kwamba unapoiweka ambapo kwenye degree Celsius ambayo chini ya 30, dawa yako ita maintain ubora wake. Hivyo basi tusitunze dawa zetu sehemu zenye unyevunyevu. Pia tunachosisitiza kingine hapa, jamani wapendwa watazamaji, tutunze dawa zetu mbali na watoto. Hawa watoto wana tabia ya kushika chochote kile wanakula, chochote kile wanakula, na pia wanaweza wasile, lakini wakaitupa dawa kwenye maji, wakaitupa wapi. Sasa tunaposema tunza dawa mbali na watoto, tunamaanisha mambo yafuatayo. Kwanza, utalinda usalama wa mtoto. Pili, utalinda usalama wa dawa. Lakini pia katika kuichezea ile dawa, yule mtoto anaweza akaitumia ikamuua, ikamlewesha au ikamletea madhara yoyote yale, kwa sababu watoto hawaruhusiwi kutumia dawa pasipokuwa na uangalizi. Hivyo basi, wapendwa watazamaji, kupitia taratibu hizi tulizokuelewesha, tulizokuelimisha, kama tulizoziandika hapa, weka dawa sehemu isiyo na maji, weka dawa sehemu isiyo na mwanga wa jua, weka dawa sehemu isiyo na joto kali, weka dawa sehemu isiyo na unyevunyevu, na pia weka dawa yako mbali na watoto. Wapendwa watazamaji, tunawakumbusha kabisa, kumbuka kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kuandika komenti na kuhakikisha unafuatilia ili uweze kupata taarifa kwa video nyingine zitakazokuja kadri tunavyoendelea na mafunzo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.